Mtu wa Mungu, natazama na kuchia kwa wakati mwingine tena kuonya hili jambo ambalo aidha limetolewa, aidha limetendeka, aidha limeshatendwa, limefanyiwa utekelezaji ama lipo kwenye harakati za Paul Kagame kufungia, rais wa Rwanda kufungia makanisa zaidi ya 600 kwa kigezo cha kiitwacho kusomea ama cheti, yani kigezo cha kuendesha kanisa ni mpaka uwe na cheti, uwe na cheti cha chuo, uwe na cheti ulichosomea, uwe na cheti cha uchungaji. Nataka niongee mambo kadha ya kwamba kufungia makanisa, narudia tena, kufungia makanisa ni sawa na kugusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa sababu neema nyingi inapatikana, inakuwepo nchini, inakuwepo sehemu kwenye kijiji ama kwenye mkoa ama kwenye nchi ama kwenye dunia, kwa sababu ya kulitia sana jina la Mungu. Kwa sababu ya kulitia sana jina la Mungu. Ningekuunga mkono, ningekusapoti pale ungesema unafungia vilabu, unafungia sehemu ambazo zinachochea maasi, zinachochea mifumo mingi ya uovu. Hapo ningekuunga mkono, hapo ningekuunga mkono. Kusubutu, kitendo cha kuthubutu, kitendo cha kujaribu, kitendo cha kupambana, yani hapo ni sawa na kupambana na watu wa Mungu, ni sawa na kupambana na mboni ya jicho la Mungu. Hapo ni sawa na kujaribu kuthubutu kupambana na neema inayokuwepo nchini, inayokuwepo duniani kwa sababu ya uwepo wa makanisa, ama kwa sababu ya uwepo wa makanisa. Kwenye hayo makanisa kuna wawili, watatu, watano, 10 ambao wanalitia jina la Mungu kweli kweli, wanalitia jina la Mwenyezi Mungu kweli kweli. Kwa hiyo ukijaribu kuthubutu, ukijaribu kupambana, ni sawa na kupambana na mboni ya jicho la Mungu. Hilo kwa hilo nasema usijaribu, usisubutu. So ukifungia makanisa, unataka nini kitendeke, kifanyike? Kwa hao unaoita, hebu kwanza ukiangalia humu kwenye hii kitabu humu, kwa asilimia kubwa kwa asilimia nyingi kama si yote, sio wote waliosomea, sio wote waliosoma wakapata neema, wakapata nguvu, wakapata uwezo, wakapata ujasiri wa kwenda kuhubiri mataifa, wa kwenda kuhubiri neno la Mungu. Sio wote waliosomea, ni wachache waliosoma, lakini hawakusoma hizo mnazoziita elimu, hizo zinazofanyika, zinasomewa huko kwenye vyuo vya Biblia. Walikwenda kusoma magombo, sheria za Musa, walikwenda kusoma na namna nyingi ambazo ziliwasaidia wao kuepukana ama kuyakimbia ama kuepukana na maovu, kuepukana na uovu. Hizo njia walizozipata ndizo njia walizokwenda kuzifundisha, ndizo njia walizokwenda kuzihubiri, ndizo njia walizokwenda sasa hizo njia za kuepuka hayo maovu hazisomewi. Yani hauwezi ukaenda kusomea namna ya kuepuka umalaya, namna ya kuepuka uhuni, usinzi. Hauwezi ukaenda kusomea namna, kwa sababu unachofundisha unafundisha kile ulichokiweza, ulichokishinda, ama unachopambana kukishinda. Sasa hizo namna Hizo namna hazisomewi. Hazisomewi. Sasa ukisubutu hilo, utajikuta automatic nchi yako inakwenda vice versa sana. Vice versa sana. Utakuta automatically utajikuta tu mengi mengi yanayotendeka ni yale kinyume cha mapenzi ya Mungu. Sasa hizi dakika 5 za kukuonya Paul Kagame, usisubutu kufanya haya ambayo pengine hapo kwenye mawazo yako, pengine hapo kwenye fikra zako, aidha unashawishiwa, aidha wanaokushawishi hao waepukie mbali. Usisubutu, usijaribu kupambana ama kuweka sheria ambazo zitawakandamiza, zitawanyonga ama zitawaua watu wa Mungu. Kwa sababu kuna waliojaribu kuthubutu, waliojaribu kupambana, waliojaribu kufanya hayo, yaliwatokea mengi mengi, yaliwatokea puani. Mtazame Mfalme Dario na wengine wengi wanaoendeana na yeye kwa maamuzi walioyatoa kwa wacha Mungu. Sio tu sheria, yani walitoa sheria za kuwakandamiza, za kuwaminya kwa sababu ya viwili vitatu, kwa sababu ya ulaji fulani ama ya vipande 30 vya fedha, shekeli, dinari. Yaliyowakuta, yaliyotokea ni yale ambayo mpaka leo vizazi na vizazi vinasimulia, vinayaongea, vinayahubiri. Sasa Paul Kagame, Mheshimiwa Paul Kagame, usijaribu kuthubutu, usithubutu wala usiyafanye hayo ambayo pengine yapo kwenye mawazo yako, ulijaribu ama unajaribu ama unataka kupambana kuweka sheria kali zitakazokandamiza, zitakazoumiza wacha Mungu ama watu wa Mungu. Usithubutu kabisa. Na kusihi mimi kama mtu wa Mungu, na kusihi, na kusihi, na kusihi Paul Kagame, usithubutu, usijaribu kutenda ama kufanya hayo. Takuchia wakati mwingine tena.